Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ameunga mkono juhudi za kimataifa kuleta amani nchini Ukraine katika hotuba yake mbele ya hadhara kuu ya Umoja wa Mataifa mjini New York. Wakati huo huo, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amehimiza diplomasia itumike katika kufikisha mwisho vita vya Ukraine. Josephat Charo ana maelezo zaidi.
Kwa mara nyingine tena, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amemtaka rais wa Urusi Vladimir Putin akomeshe vita vya Ukraine, akisema Urusi inabeba dhamana kwa vita hivyo. Scholz amesisitiza kuwa ni Rais Putin anayeweza kuvifikisha mwisho wakati wowote kwa amri yake moja.
Doch nicht nur die Ukraine trägt Russlands Angriffskrieg großes Leid.
Lakini vita vya uchokozi vya Urusi vimesababisha mateso makubwa sio tu nchini Ukraine.
Unter Inflation, wachsender Verschuldung, Düngemittelknappheit, Hunger, steigender Armut leiden Bürgerinnen und Bürger weltweit.
Watu kote ulimwenguni wanateseka kutokana na mfumuko wa bei, madeni yanayoendelea kukua, uhaba wa mbolea, njaa na umasikini unaoongezeka.
Gerade weil dieser Krieg unerträgliche Folgen rund um den Globus hat, ist es gut und richtig, dass sich die Welt an der Suche nach Frieden beteiligt.
Ni kwa sababu vita hivi vinasababisha matokeo yasiyoweza kuvumilika. Ni sawa na sahihi kwa ulimwengu uhusika katika kutafuta amani.
Und zugleich müssen wir uns vor Scheinlösungen hüten, die Frieden lediglich im Namen
Wakati huo huo, tujihadhari na suluhu za kinafiki zinazowakilisha amani kwa jina tu, kwa sababu amani bila uhuru inaitwa uonevu.
Frieden ohne Freiheit heißt Unterdrückung.
Amani bila haki inaitwa udikteta.
Frieden ohne Gerechtigkeit nennt man Diktat.
Urusi pia lazima hatimaye ielewe hilo.
Verstehen.
Katika hotuba yake, Kansela Scholz pia ameitisha mageuzi katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambayo yamezuiwa kwa kipindi kirefu yajumuishe ushawishi zaidi kwa bara la Afrika, Asia na Amerika Kusini. Kansela Scholz pia amemhimiza Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alegeze msimamo kuhusu mipango ya mageuzi ya sheria yaliyozua utata nchini Israel. Katika mkutano wa dakika 50 na Netanyahu kandoni mwa mkutano wa hadhara kuu ya Umoja wa Mataifa, Scholz amesisitiza juu ya umuhimu wa uungwaji mkono mpana wa kijamii kadri inavyowezekana kwa mageuzi ya msingi ya aina hiyo na kutambua kujitolea kwa dhati kwa rais wa Israel Isaac Herzog katika suala hilo. Akihutubia mkutano wa mjini New York, rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amesema wakati umewadia kuongeza kwa kiwango kikubwa utoaji misaada ya maendeleo huku ulimwengu ukiwa bado ungali nyuma katika kuyatimiza malengo yanayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa ya kutokomeza umaskini kufikia mwaka 2030. Ramaphosa amekosoa utumiaji wa mabilioni ya fedha kwa ajili ya vita badala ya maendeleo.
It is a grave indictment to this international community that we can spend so much money on war.
Ni mashtaka ya uhalifu mkubwa kwa jumuiya hii ya kimataifa kwamba tunaweza kutumia kiwango kikubwa cha fedha kwa vita. Na kwa kweli matrilioni yanatumika kwa vita, lakini hatuwezi kuunga mkono hatua zinazopaswa kuchukuliwa kukidhi mahitaji ya mabilioni ya watu ulimwenguni, kama kushughulikia njaa, afya, kuwajengea uwezo wanawake na kuhakikisha kuna maendeleo katika nchi ambazo ziko hatarini.
And in fact, trillions are being spent on war, but we cannot support action that needs to be taken to meet the basic needs of billions of people in the world, needs such as addressing hunger in countries that are vulnerable.
Ramaphosa amerudia wito wake kutaka diplomasia itumike katika kuvitafutia ufumbuzi vita vya Ukraine. Amesema amekutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky katika mkutano wa mjini New York na kuzungumzia mpango wa amani wa nchi za Afrika. Hivi leo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres anatarajiwa kuandaa mkutano kuhusu hali ya hewa ambao utagubikwa na kukosekana kwa wazungumzaji muhimu kutoka nchi mbili kubwa zinazoongoza kwa utoaji wa gesi chafu za viwandani, China na Marekani.